Mzee wangu kwa tukio kubwa kama hili, tamthilia kubwa, nawe pia ni mkubwa. Hongera kwa hilo.
Shukrani sana, mimi nashukuru sana kwa kitu ambacho kimefanywa na Azam kutoa fursa kwa producer. Mimi nashukuru sana. Kwa kimsingi ni kwamba kazi zetu ni kazi ambazo zinatoa majibu ya papo kwa papo. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo wasanii waendelee kuwa na heshima, nidhamu na kujikita sana kwenye kazi zao, kwa sababu ndo zinazowatambulisha, ndo zinazowapa ugali. So platform ya Azam si platform ndogo, ni platform kubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja akiweka adabu, nidhamu hiyo, tunaweza tukasogea kutokana kwenye dhamira yao Azam na malengo yao pia. Kingine cha msingi ni kwamba mimi kama producer, la kusema la msingi ni kuishukuru timu. Timu imefanya vitu vikubwa sana. Timu imekuwa inasikiliza kile kitu ambacho kinatakiwa kwenda, kwa sababu hakuna mtu anafanya kitu kwa ajili yake yeye binafsi. Tunafanya kitu kwa ajili ya industry, tunafanya kitu kwa ajili ya familia zetu. So lazima tuweke mawazo yetu, lazima tuweke nguvu za ziada kuhakikisha tunatengeneza kazi yenye ubora lakini na utofauti pia.
Producer mwenzio ametangaza dau na ushindani kwa namna moja au nyingine. Namna ambavyo umemjibu ni kana kwamba unataka tu sisi mashabiki ndio tuseme, lakini hili unalizungumziaje kwa yeye producer mwenzio kutangaza dau kwamba bana, tushindane kwenye ubora, tushindane kwenye kila kitu?
Kiongozi, mimi nakwambia kitu kimoja, ni kuongea tu ndo kwa sipendi. So muongeaji sana, kazi itaongea, lakini nikisema niongee, yule kazungumza kibiashara. Mlinganisho wa kitu ukianza, yes, anasema mtu wa marketing. Chukua posters ya Mawio, chukua na posters yake. Au sio bana? Kuna kitu utakiona. Wangeweka trailer hapa, trailer yake na trailer yetu. Umeona vizuri? Kwanza kitu kingine tu nikwambie, wakati tunakwenda kutease, si tulitease na wao wakafanya teaser. Umenifahamu vizuri? Yani aposti yeye kwenye peji yake, kazi yake mwenyewe na kazi ya Mawio. Zile comment ndizo zitafanya hela yake. Kwa yule ameongea kama kuchangamsha baraza, lakini ameongea pia kuonesha namna gani nini anaweza kufanya, lakini kimsingi hata yeye nafsi yake mwenyewe, umeelewa, akili yake iko Mawio. Ukimtizama tu hivi anazungumzia connection, lakini kiukweli na kimsingi anajua balala Mawio. Mawio sio kazi ya kijinga, sio kazi ya kubeza brother. Ni kazi kubwa sana, ni kazi ambayo kwanza katika watu wote wanaotengeneza content, sisi tumeshuti kwa sijui nikwambie vipi, ndio hiyo sipendi kujisifia sana maneno mengi, lakini sisi tumefanya kitu kimoja babu kubwa, mzee wa kazi. Kwa sababu hata ukiangalia cream, wewe umekiri kwamba toka wameanza kufanya uzinduzi huu umekuwa wa kipekee kutokana na sisi ni watu wa entertain. Mimi najaribu kufanya entertainment, kila unaomgusa wa moto. Umeelewa vizuri bana? Yani tatizo ni changa moto. Yani kutafuta pesa sio shida, ila changamoto kula. Demo hata pia anaweza kawa anachula, lakini changamoto sura.
Lakini changamoto sura, yeah.
Umeelewa vizuri bana? Umesema
Mimi nikiri kwamba ulichokifanya ni umethibitisha kwamba wewe unaweza kufanya entertainment kwa sababu kwanza ya trailer, lakini wewe ukuishia tu kwenye trailer kwamba tutaona trailer, tutaona na waigizaji. Kuna kitu kingine inabidi ni share na nyie. Big up kwenye hilo. Lakini kwenye hilo hata mimi nakupa blue tick I say.
yani umeelewa vizuri mzee. Mimi sikutaka kuongea sana. Mimi nilikuwa nataka ziongee clip tu. Afu watu wangekuwa machokodo. Umeelewa sehemu kama mimi sio mtu mzuri, sasa wewe nisikilize mimi. Asante sana bro.